Kukwepa mtego wa Simba. Wakati Simba wakiingia kwenye mtego wa kudondosha pointi pale Manungu dhidi ya Mtibwa Sugar, kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameshuka na kusema ana mbinu kali za kuhakikisha wakienda hapo basi watarudi da na pointi zote tatu. Kauli ya Nabi imekuja wakati timu ya Mtibwa Sugar na Yanga zikitarajiwa kuvaana Februari 23 mwaka huu, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaochezwa uwanja wa Manungu Morogoro. Januari 22 mwaka huu ilishuhudiwa kwa mara ya kwanza Mtibwa ikicheza na Simba kwenye uwanja wa Manungu kabla ya kupita zaidi ya miaka 15 na mchezo huo wa Ligi Kuu Bara kumalizika kwa suluhu. Kabla ya kuanza kwa mchezo, ambapo siku hiyo mvua kubwa ilinyesha, Simba waliulalamikia uwanja huo kwa kile kilichoelezwa hauna ubora sehemu ya kuchezea, lakini mwisho wa mechi ikapigwa. Akizungumza na Sport Extra, Nabi anafahamu mashabiki wana hofu ya kupata matokeo mazuri kutokana na miundombinu ya uwanja huo ambao ulisababisha watani wao Simba waambulie suluhu. Nabi alisema kwake hana hofu kwani alishawahi kupata matokeo mazuri katika viwanja vibovu msimu huu na uliopita. Na nukuu, "Mimi kama kocha ninafanya maandalizi ya kuandaa vijana wangu siku 2 hadi 3 kabla ya mchezo husika kulingana na aina ya uwanja ninaokwenda kuutumia. Hivyo sasa maandalizi niliyoelekeza dhidi ya Mtibwa ambao uwanja wao wanautumia miundombinu yao mibovu. Nitafanya maandalizi kutokana na uwanja huo tunaokwenda kuutumia. Sio mchezo wangu wa kwanza kutumia uwanja mbovu. Msimu huu nimepata ushindi kwenye viwanja vibovu, hivyo sina hofu katika hilo. Tutaenda kupata ushindi huko huko kwao, alisema Nabi. Wakati huo huo, Chico ya mkuta aondolewa Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Chico Ushindi ataukosa mchezo ujao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na kuumwa ghafla. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Februari 25 mwaka huu, mchezo unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Akizungumza na Sport Extra, daktari wa viungo wa Yanga Mtunisia Yusuf Amare alisema kiungo huyo alipata maumivu ya misuli siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Biashara United uliochezwa juzi Jumanne. Amari alisema Chico alikuwepo katika mipango ya kucheza mechi hiyo ya juzi, lakini maumivu aliyoyapata alisababisha aondolewe kikosini. Nanoko, Chico alikuwepo katika mipango ya kocha kuanza kikosi cha kwanza dhidi ya Biashara, lakini alikuja kuondolewa saa chache baada ya kupata maumivu ya misuli akiwa mazoezini. Kuondolewa kwake kuliharibu mipango ya kocha, hivyo kutokana na maumivu hayo aliyoyapata atatakiwa kukaa nje ya uwanja kuanzia siku 7 hadi 10 kwa ajili ya kupatiwa matibabu, hivyo huenda akaukosa mchezo ujao wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, alisema Amar.